Hi guys, huyu ni Zadok Thomas na hii ni Pashwa TV na leo tuko Maseno University na tunataka kuuliza maswali kadha kwa wakazi wa Maseno University. So let's go. Si umeoa?
Niko na mchumba.
Wakati unafanya ile chamchikicha ama ile katiba, wakati unasoma, una prefer lights mwangaza ikiwa on ama mwangaza ikiwa off?
Sasa inalingana sababu hata mchana huwa nafanya na mchana kuwa huwa kuna mwangaza. Na inalingana venye uko, unaweza toka hapa kama hapa kwa kazi na uko na hamu. Labda unaanzia hata pale kwa kitchen. Mkiendelea tu hivyo hivyo.
Lakini kama ni usiku, mwangaza taa ziwake ama zizime?
Sometimes taa huwa zinazima, lakini baadaye, sio wakati huo. Usiku wa manane.
Sawa. Hii ni Pashwa TV na huyu hapa ni Zadok Thomas na leo tuko na
Millicent Ochieng.
Millicent Ochieng. Na Millicent, kuna maswali kadha ambayo nafaa nikuulize, nataka kuuliza. Wakati unafanya ile maneno ile kusoma katiba, una prefer mwangaza ikue ikiwaka ama mwangaza izimwe kama ni usiku?
Kama ni usiku inafaa izimwe.
Mwangaza izimwe kwa nini?
Eh?
Kwa nini? Kwa nini mwangaza izimwe?
Si partner wako umemjua all the day, kama light iko umemjua. Sasa hiyo ni kitu ya usiku, lazima mwangaza izimwe, ikuwe usiku, ikuwe off.
Mwangaza ikuwe off. Hii maneno ya kusoma katiba.
Katiba.
Watu wengi hupenda sana. Hakuna mtu ambaye hapendi kusoma katiba, si ndio?
Yes.
Wakati unasoma katiba, wewe una prefer kama ni usiku, una prefer mwangaza iwe on ama unazima kwanza?
Hey, yani interesting. Unajua, okay, niongee general ama nijiongee?
Ongea tu, hata wewe kivyako. Ungependa izimwe ama
Okay, unajua, sometimes inafuata vile mko na uhusiano gani na huyu binti. Unajua ukiwa mko free, unajua inafuata ni bibi yako, ni girlfriend yako, ama ni mtu tu mmepatana. Unajua kuna ile one night stand. So kama ni one night stand haiwezi kuwa exposure mingi sana juu hamtapatana tena. But kama ni bibi yako ama girlfriend yako, unaweza ukaweka mwangaza on. Ni fun kwa sababu mnaonana, mnafanya mapenzi ambayo inaeleweka, mnatazamana.
Unaweza weka.
Lakini kama ni tricky, itabidi tu umezima kwa sababu hamtaki kutambuana. Si kitu cha kudumu kwa muda.
Wakati unasoma katiba kule nyumbani, tuseme na bibi, huwa una prefer mwangaza iwake ama mwangaza izime?
Kama ni ukweli ni mchumba wangu, nafaa mwangaza iwake.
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 Kwa nini?
Ni mchumba wangu.
Na kama si mchumba izime.
Ni mchumba wangu. Hapana, ule ni mchumba mwenye mimi mwenyewe nimempata. Nataka mwangaza iwake. Na mwingine anasema izime.
Izime.
Hata wanasema kuna nuru gizani.
Hii ni Pashwa TV na huyu ni Zadok Thomas na leo tuko hapa na jina?
Jina Elijah.
Oh, Elijah. Yes. Wakati unafanya ile unasoma katiba. Si katiba huo unasoma. Una prefer namna gani? Lights ziwe on ama usome katiba kama lights ziwe?
Light ziwe on.
Kwa nini lights ziwake?
Ikuwe tu on bwana. Ikuwe tu.
Kwa nini zikuwe on? Kwa nini zikuwe on?
Ikuwe tu on.
Kwa sababu gani?
Si inafaa uone yenye unakula bwana.
Inaua angalia unakula. Wakati unasoma katiba na mchumba wako, huwa unapenda namna gani? Unapenda mwangaza iwake ikuwe on ama mwangaza uzimwe?
Mimi napenda kama iko on.
Kwa nini ikuwe on?
Ndio angalau ujue, umjue kwa kimwili yote kila kitu. Umuone kwa kila kitu. Unajua usiku unaweza kuwa unaficha vitu zingine ambazo huwezi kuwa unazijua.
Yeah. So lazima uone vitu ziko kwa uwazi.
Sasa kwa uwazi.
Unaweza wakati unasoma katiba unapenda mwangaza iwake ama isiwake?
Iwake.
Kwa nini?
Wewe endelea kusema.
Naam, naitwa Jared mimi.
Mimi naitwa Benson.
Benson, karibu sana. Tunafanya kazi na TV ya Pashwa. Pashwa hapa tunauliza maswali tu, maswali madogo tu, maswali mboga kabisa. Swali la pili la kuja kwamba umeleta demu kwa keja. Kunaye keja. Sasa yule demu ni usiku.
Yataka umpige mavitu, sivyo? Pale kwa kumpiga mavitu utazima taa ama uwakishe taa?
Okay. Hapo kwa kuzima taa sioni kama itawezekana juu lazima uone kitu unataka kukula kwanza. Huwezi kula kitu hujaona. Unaweza kuwa unakula kumbe ni mali chafu.
Sasa si nyinyi si wale vijana ambao mnateleza tu kama pangoni?
Hapana, mpaka uangalie kitu unakula kama ni mali safi pia, alafu ndio uingie sasa. Sasa itabidi umewasha hiyo taa.
Umewasha taa. Asante sana kwa maoni yako, asante sana kwa maoni yako. Mimi naitwa Jared. Tumekuja hapa kwa niaba ya Pashwa TV, jinsi unavyoona nembo yetu. Ukienda kwa YouTube, please subscribe kwa channel yetu. Naam, tuna maswali mawili kukuuliza kama kijana barubaru. Swali la kwanza ambalo ningependa kukuuliza ni kwamba umeleta demu kwenye mjengo. Saa ni saa 3 za usiku, mzigo ndo umesafirisha saa 3 za usiku. Sasa wewe mwenyewe unataka kuteleza na kuna mambo mawili hapa. Kwanza, utazima taa ama hautazima taa?
Sitazima taa.
Mbona?
Lazima ujue ni chakula gani unataka kukula. Huwezi teleza tu kwa kitu kaa umezima taa. So lazima ufungue taa ukuwe careful kwanza.
Naam. Na yule dem akisema kwamba lazima uzime taa utafanyaje?
Si yeye ajibebe tu aende.